Katika mwezi wa pili au wa tatu kuna tukio kama mliwahi kuliona kwenye mitandao katika nchi za magharibi hizi, nasahau ni Italy ama ni Germany. Mtoto mmoja shuleni, mtoto wa darasa la kwanza, kuna somo la kufundishwa kujamiana jinsia moja. Wanafundishwa watoto ndani ya shule. Yule mtoto ni wa Kiislamu, wanaishi kule magharibi. Akakataa, akasema mimi siwezi kufanya. Watoto wadogo wanafundishwa yani kutenda tendo la ndoa, mume na mume, mke na mke. Kwa nini? Akasema mimi ni Muislamu, wazazi wangu wanikataza tabia hizi. Walimu wale walipeleka ripoti, ni klipu ilitoka kama mliwahi kuiona, ni klipu ilikuwa ikizunguka. Wakapeleka ripoti Wizara ya Elimu, ikatoka muhusika na polisi wakaenda jioni. Familia, mama na watoto wake wa kike na wa kiume wamekaa wanakula chakula cha jioni. Wakamwambia mama, huyu mtoto kuanzia leo huna ruhusa tena ya kumlea. Kwa nini? Kwa sababu humpi uhuru. Uhuru wa kufanywa nini? Mtoto Ali awe na tabia za Salma. Huyu mtoto shuleni amekataa kupractice yale ya masomo ya shuleni kwa sababu asema nyinyi mwamfundisha kinyume cha hivyo. Kwa hivyo kisheria, kuanzia leo mtoto huyu utampata baada ya miaka 18. Wallahi ni katika jambo ambalo mimi hunifanya niseme alhamdulillahi kuwa Afrika. Kuna watu wasema nchi gani hizi? Wenzetu wana raha. Hivi una raha ujue mtoto wako kwa miaka 18 abadilishwa umbile la kiume afanywe mwanamke? Utakuwa una raha gani wewe? Una maisha gani?